Kwa vile alivyompenda sana, akaona miaka 7 si kitu. Akimwangalia Raheli namna hii, shepu, uso, miaka 7 inanihusu, anaenda kuchunga. Unaswaga, unakaa na jua linakubabua, hakuna cha maji, maji ni ya visima, na saa nyingine unaweza kupiga deshi mpaka jioni, unarudi jioni na ng'ombe. Ndio alivyokuwa anafuga Yakobo miaka 7. Hiyo miaka 7 sio apate hela, apate mke. Najiuliza kwa kizazi cha sasa hivi, watoto wa kiume wa sasa hivi, nani anaweza kakoma miaka 7 kupata mke? Hawa wanaolelewa hawa, hawa wanaolelewa hawa. Hawa wanaovaa milegezo hawa, miaka 7, subutu, hamna kitu hapa. Akatumika miaka 7, ilipoisha anamwambia Labani, nipe mke wangu, ile miaka imeisha. Labani hakubisha. Biblia inasema akaandaa sherehe, wakapika chakula, akaalika watu, wakaja kusherehekea. Nikienda mbinguni nitamtafuta Yakobo mpaka nimkute. Alituangusha wanaume. Yakobo alisherehekea, hajapewa mke. Yaani yeye naye kama mgeni mwalikwa, wanapiga mapambio naye anaimba, anajua Raheli ngoma inakuja jioni mwanangu. Akala. Unakuleje wali hujapewa mke? Alitakiwa apewe kabisa mke kwanza ndio ale chakula. Yeye wakala wali, anasubiri jioni, akatangulia geto. Anajua chombo kinakuja mwanangu. Na Labani akasubiri giza limeingia, akampelekea Lea badala ya Raheli. Raheli alikuwa mzuri wa uso na umbo. Soma sifa za Lea. Biblia imeandika short and clear, alikuwa hafifu wa macho, nukta.